One Day Yes TV Online. Sisi.
Nimekiri makosa yangu yote, najua kufurahia. Sitiri ubaya wangu wote, kwa watu sinitangazie. Niliumiza moyo wako bila kujali we ni mwanadamu. Nikazuia kipato chako mpaka mi kujitoa fahamu. Ikawa kila siku nalia, ila kwa yote ulinivumilia. Ukaja ukanikimbia, ukiwa fikiria lini tabadilika.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa NDS TV Online kwenye makidi kwa marejo kutoka Alien mpya nyingi bwana. Ala kwenye kamera director Sake. Kama ni first time fanya kusubscribe, kuna comment la kwanza kupata taarifa zetu zaidi. Na leo kwenye exclusive interview kuna Blaza kama mnavyomuona na tunakwenda kupigana ma story kama na hivyo be careful kusikiliza atakachokiongea. Blaza mambo vipi?
Mambo
Kama kaa.
Kawa.
Mwingine anasemaje?
Yako fresh kabisa.
Labda familia inasemaje nyumbani?
Ah, sijaona familia.
Na familia.
Ndio.
Labda jamii inayokuzunguka inasemaje?
Yeah, yote fresh kabisa, tunashukuru Allah.
Shukuru Allah.
Ndio.
Labda tungetamani kwanza kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Davis.
Davis.
Yeah.
Ndio jina lako la ukweli au vipi?
Hapana, hilo jina la usanii.
Jina la kazi.
Yeah.
Wewe ni msanii?
Mimi ni msanii ambaye nafanya muziki kama Bongo Flava, nafanya na mambo mengine tu.
Mengine kabisa.
Ya muziki.
Labda mpaka sasa kuanzia mwanzo wa uimbaji wako mpaka sasa una ngoma ngapi?
Yeah, bado naanza, ningali kama na ngoma mbili tu ambao moja hajakuwa out ila washamaliza, itakuwa out wiki ambayo inakuja hapa. Na hiyo nyingine ndo bado ingali studio.
Nyingine bado ingali studio.
Ila ma All Stars ndo nimeshirikishwa. Sasa sijui kama waliposti au hawajaposti. Yeah.
Ulianza kuimba lini sasa?
Nimeanza tu mwaka huu.
Huu mwaka hivi.
Ndio.
Mwezi wa ngapi?
Ilikuwa kama mwezi wa 3 hivi ndo nimeanza kuimba.
Mwezi wa 3.
Ndio.
Na hiyo ngoma labda tungetamani kujua umeshirikishwa, umeshirikishana ama ni yako peke yako?
Yaani nimeshirikisha.
Umeshirikisha.
Ngoma yangu nikashirikisha mtu anisaidie verse ya pili. Baadaye kusikia nilivyopiga verse ya kwanza sema dogo nisaidie hapa, na mimi niweka, mbona sema weka basi na wewe.
Ulimshirikisha nani sasa?
Barboy TZ.
Barboy TZ.
Yeah.
Anajulikana sana hapo kwetu Nyarugusu vipi?
Ah, yeye naye ni kama msanii mwingine mwingine, ila siku hizi ndo ametoa ngoma na Homeboy. Ndo ametoa ngoma ambayo inaitwa I Miss You.
I Miss You.
Yeah.
Huyo ndo jamaa ambao umemshirikisha kwa na chengize verse.
Yeah.
Labda tungetamani kusikia kionjo kidogo kwa ngoma ambayo unayoiandaa au ngoma ambayo iko ready kwa sasa hivi. Tungetamani kusikia hata kidogo uimbaji wako.
Yeah.
Mic ya kwako hiyo.
Okay. Nimekiri makosa yangu yote, najua kufurahia. Sitiri ubaya wangu wote, kwa watu sinitangazie. Niliumiza moyo wako bila kujali we ni mwanadamu. Nikazuia kipato chako mpaka mi kujitoa fahamu. Ikawa kila siku nalia, ila kwa yote ulinivumilia. Ukaja ukanikimbia, ukiwa fikiria lini tabadilika baby.
Yes.
Hiyo ndio verse yangu ya kwanza kwa hiyo ngoma yangu. Kisha yeye.
Asante sana kaka. Unaua sana.
Yeah.
Labda tungetamani kujua uko na msimamizi anayekusimamia au tuseme management?
Sina yoyote, ningali pambana mwenyewe.
Pambana mwenyewe.
Yeah.
Labda unajishughulisha na kazi gani mpaka upambane mwenyewe kimziki?
Kazi yani kazi kama ya yani sema ufundi au DJ. Yeah, ndio kazi ambayo najishughulisha, napata zile zangu 500, napata ile 50 zangu, naingia nazo studio.
Na mpaka sasa sijaelewa kazi ya DJ, DJ studio ama DJ ya studio ya kuimba, studio ya kurusha picha vipi?
Ya kurusha picha.
Ndio kazi inayokusaidia mpaka nakupatia kipato cha kuingia studio.
Kuna hiyo na kazi ya ufundi kutengeneza kama radio mafulani hivi. Ndio kazi mbili ambazo zinanipatia hizo pesa naingia studio.
Yes.
Ndio hiyo.
Na labda neno gani la kuambia mtu yoyote anayetazama hii video na akapatwa na shauku ya kutaka kusaidia kama management?
Naweza nikashukuru sana, maana kazi ya muziki inahitaji mtu akusupport. Maana kazi za studio hizi za muziki hauwezi ukaenda ukamaliza wewe mwenyewe kwa uwezo wetu wa hapa Nyarugusu. Hauwezi kupambana mpaka utoboe wewe mwenyewe, mpaka kwa mtu ambaye anaweza kukusaidia. Yeah, akijitokeza naweza nikamshukuru Mungu kabisa.
Unaweza kumshukuru.
Yeah.
Akijitokeza yani wewe upo ready kabisa.
Nipo ready kabisa.
Labda tungeenda kwenye lifestyle yako, tungetamani kujua una miaka mingapi?
Mimi kwa sasa na miaka 22.
22.
Yeah.
Na tungetamani kujua labda unaishi wapi, maeneo gani sasa?
Naishi zone 14. GDC.
JD.
Yeah, 10 kwa 3.
10 kwa 3.
Ndo maeneo ambayo naishi.
Yaani wewe ni mkimbizi mpya hapa kwetu Nyarugusu Camp.
Yeah, mimi ni mkimbizi mpya ambayo naingia sasa hivi. Hata kambi yenyewe sijazoea.
Sasa labda unatamani kufanya kazi na msanii gani hapa kwetu Nyarugusu?
Hapa Nyarugusu bado wasanii wengi sijawajua. Ila atakayejitokeza ili tufanye ngoma nipo ready, sababu sijui nani ambao naweza nikasema huyu sitafanya kazi au naweza fanya naye kazi, sijamjua kwa sasa. Maana kambi yenyewe sijajua wasanii wengi. Yeah.
Ila atakayejitokeza ndio unafanya naye.
Naweza kafanya kazi hivyo.
Vipi labda upo kwenye mahusiano?
Mahusiano hapana, kwa sasa hapana.
Kwa nini sasa ushindwe kuingia kwenye mahusiano?
Yaani kuhusu mahusiano nilikuwa nayo Kongo, lakini kufika huko nimeamua kwanza nifute kichwani mwangu na ni focus kwanza mambo ya muziki. Baada ya kufocus sana mambo ya muziki ndo nitaangalia kufanya mahusiano.
Yes, yani ukaona wachane kuwa na mambo ya mademo ukaingia masuala ya kimuziki.
Yani yeah.
Ulijuaje kama una kipaji cha kuimba muziki?
Muziki yani ni yani nasema kama nimeingia katikati tu, ila naona kama sio kipaji changu. Sababu gani? Mzee yeye ana studio Kongo, brother naye ni msanii. Nikaona kwa nini sasa brother anaimba na mimi nisiimbe? Ikawa kama bifu na mimi na brother. Unasikia? Kwa nini brother aimbe na mimi nisiimbe? Acha na mimi nijaribu. Ndio kujaribu nikapiga ngoma hiyo. Ndo kwa wiki ambayo inakuja hapa ta post hayo, ila sijatoa video maana ule uwezo wa video sijawa nao kwa sasa. Ingali na kusanya kusanya 50 50 ili nitoe video.
Na labda kuna mtu akitamani kutafuta ngoma yako ataipata kwenye channel gani?
Atafute Devil, imeandikwa na L, ila jina langu ni Davis. Yeah, nimeandika Devil TZ. Ndo atapata ngoma yangu huko.
Itakuwa out tarehe gani sasa?
Itakawa out tarehe 10 mwezi wa 6.
Tarehe 10 mwezi wa 6.
Yeah.
Yes. Labda una neno gani kwa watu wanaokutazama mpaka sasa?
Naomba support yao, wanisupport kama gisi wanasupport wengine. Maana mambo ya muziki bila support yao sitaendelea popote. Muziki inaweza ikaishia katika simu yangu mwenyewe. Lakini kwa support yao watu wengi wanaweza nikanisikia kupitia yeye yule ambaye ananisupport kwa sasa. Na support TV ambazo zile zinafuata kufanya interview. Sababu zile TV nayo ndo zitawapatia shauku ya kunitafuta kwa haraka. Yeah.
Labda na neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes TV.
Mashabiki wa One Day Yes. Yaani naweza kuambia gisi wana support TV 100 kwa 100. Yaani kwa ile 100 na mimi wanipatie kwanza na mimi kwangu walipeleka hata 50. Naweza nikashukuru sana. Yeah, kwenu hata kwa nyinyi One Day 100, kwangu hata 50 ile naweza nikanisaidia sana. Ndio.
Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, ulikuwa nami mwanzo mwisho. Ni yule yule mtangazaji wako DJ Prince kutoka nchi Allen Pakile nyingi lako nyuma kamera.
One Day Yes TV Online. Sisi.